Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa wa Kigoma Sheikh Hassan bin Idi Hassan Kiburwa, Waheshimiwa mashekhe wa mikoa ya Kilimanjaro Sheikh Mlewa, Katavi Sheikh Mashaka Nasr Kakulukulu, Simiyu Sheikh Isa Kwezi, Mheshimiwa Faqihi Mkuu Sheikh Abbas bin Sheikh Alfan Kiumbe, Waheshimiwa mamufti wetu wa nchi yetu ya Burundi, kila mmoja kwa taasisi yake, tunatambua kuwepo kwenu. Viongozi wa taasisi mbalimbali, wageni wetu watukufu kutoka sehemu mbalimbali. Ni kweli muda umekwenda sasa, ni takriban saa 7:30. Shughuli yetu sisi inakwenda, Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, mpaka alfajiri, lakini nia yetu ni wewe useme watu wakiwa bado wako macho. Na mufti wetu Sheikh Masudi alikuwa amechoka kwa sababu amesafiri, na nia ilikuwa atoke, tukamwambia basi ni vema atoke baada ya kuwa amesikia kilima yako, itakuwa amekutendea haki, na bila shaka naye ameridhia. Lakini pia kadhi wetu wa mkoa ana shughuli kesho asubuhi, Sheikh Idris bin Sheikh Abdul Muhsin Kitumba, nimemuomba na yeye kwamba kwa unyenyekevu mkubwa tunamuomba tuvumilie kidogo ili Sheikh wetu wa mkoa aseme nasi. Hapa sio kwangu, ni kwa Sheikh Ibrahim Kabeke. Kadhi Sheikh Ibrahim ni shemeji yako. Sisi bado tunaitakidi hata kama amekufa au amefariki bado anaona. Huyu mwaliko ni wake, na bila shaka utavumilia, na ile tabaruku iliyoandaliwa aliyoiandaa yeye hautaiacha. Naomba madrasa ambazo hazijasoma, kwa unyenyekevu mkubwa tunawaomba, kwa sababu shughuli yetu ni mpaka alfajiri, baada ya Sheikh wa mkoa kuzungumza, tutawaomba wazee wataingia ndani, wana mazungumzo mafupi. Kama mlivyosikia kuna mamufti wawili hapa, haitawezekana waondoke bila kubadilishana mawazo. Sheikh wa mkoa akishaongea, tutamuomba mara moja ataingia naye ndani mamufti wetu hawa na fakihi mkuu na baadhi ya viongozi walioko hapa, ili wabadilishane mawazo, wakati sisi hapa tukiendelea na athiri zinazosomwa na kaswida mbalimbali. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, hadhara hiyo ni yako, ni hadhara ya babu yako, hadhara ya Sheikh Ibrahim Kabeke. Sheikh Ibrahim Kabeke ni babu yako, na hata mimi nilipokabidhiwa kusimamia ile hauli mwaka 2006, kaka yangu Talha bin Idi Hassan Kiburwa alikuwa pamoja na mimi kwenye kuyasimamia mambo haya. Kuna hakika kwamba jambo hili ni lako. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, katika hadhara hii mbali ya kuhudhuria mashekhe, pia kuna wajumbe wa halmashauri ya taifa wamehudhuria hapa. Naomba ndugu yetu Bwana Kakongia atoe salamu. Yeye ni mjumbe wa halmashauri ya taifa mkoa wa Dodoma, lakini ana asili ya Kigoma. Naomba utoe salamu. Pia alihudhuria kipenzi chetu, mpiganaji, mtu ambaye yuko pamoja na Mheshimiwa Mufti na anamuhami Mufti kwa hali na mali, ndugu yetu Bwana Kombo, ni mjumbe wa halmashauri ya taifa mteule wa Mufti wa Tanzania. Katika nafasi 10 za Mufti, moja ni yake Bwana Kombo. Naomba na wewe utoe salamu. Na bwana huyu ana mambo makubwa anayafanya katika nchi, na hasa ni kuendesha mashule, kuyasimamia na kuhakikisha kwamba Waislamu tunapiga hatua. Sasa ungeondoka haraka ungekuwa ukumuona mtu muhimu kama huyu. Kwa naombeni Waislamu tu wanyenyekevu sana.
Na itakuwa si sawa Shekhe wa mkoa hajasema tukawa tuna haraka sana. Shekhe wa mkoa, nafasi zetu hizi kwa siku unahudhuria hadhara 5. Maulidi unahudhuria mwanzo mpaka mwisho kwa mfululizo. Tulikuwa tunayaona kwa wazee wetu, sasa tunayaona sisi. Naamini hata leo shekhe amekuja kwenye hauli, lakini ikabidi atuombe ruhusa, anaondoka anakwenda kumpokea mufti wa Burundi. Kwa yote haya utaona kwamba kama yeye anayehudhuria hadhara 5 amevumilia, wewe ambaye unahudhuria kwa wiki hadhara moja au kwa mwezi moja, au kuna mtu mwingine hadhara yake ni ya Kabondo tu, yani mwaka mzima yeye anakuja hadhara ya Kabondo, lakini huyo ndo ana haraka sana. Sallallahu ala Muhammad. Tumpe sikio shekhe wa mkoa aseme na sisi kwa kadri atakapojaliwa, na baada ya hapo akafanya mazungumzo na wageni wake. Nimemwona pia baba yetu, mzee wetu, babu yetu Mzee Malilo ambaye yuko hapa pia, na hadhara leo ilianza saa 3 kamili na tukaamua tuifanye ile milango isomwe kwa saa 1 mpaka saa 4 tukasoma, tukawa tumesimama kiamu. Kasida tukazipata kwa saa 1 nyingine, kwa sababu tulibaini madrasa nyingi zimekuwa hazisome kasida na wanaandaa kasida, kwa tukapata leo kasida. Na baada ya hapo tumepata faida ya kuwasikiliza mashehe wengi, tumepata faida kubwa kwa utulivu wetu. Lakini leo tunaye Sheikh Hassan Jelekela ambaye huyu ni walii wa Mungu, na miongoni mwa hadhara ambazo hakosi kuhudhuria ni hadhara hii. Muombe Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya, nguvu, ili aendelee kushiriki katika hadhara hii na zingine. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, hadhara yako hii imehudhuriwa na wageni wengi. Naomba wale waliotoka Mwanza wote wasimame, kwa sababu ya muda tulionao. Walioko hapa naomba msimame. Waliotoka Mwanza leo hatuwezi kutambulisha mmoja mmoja, mtuwie radhi kwa sababu ya muda. Shekhe, hii ni timu ya waliotoka Mwanza, wanawake kwa wanaume. Upande wa wanaume tumepatana na mashehe wa kata, maimamu wa misikiti, wajumbe wa halmashauri, wenye viti, baraza la mashehe mkoa, wakuu wa taasisi mbalimbali tumepatana nao kama kina Sheikh Nasir, wote tumepatana nao hapa. Kina Mzee Suleiman Kinyogori, wote tumepatana nao hapa. Kwa upande wa kina mama tumekuja na mwenyekiti wa JUWAKITA mkoa wa Mwanza. Sisi kule Mwanza mwenyekiti wetu wa mkoa ni RC mstaafu, ni mkuu wa mkoa mstaafu Mama Amina Masenza, amestaafia Iringa. Kwa alipostaafu mimi jicho langu likamuona, nikaenda nikamuomba awe mwenyekiti wetu wa JUWAKITA, na alhamdulillah kuwa naye ametusaidia mengi. Mama, tunakushukuru. Hiyo ndio timu yako shekhe ya JUWAKITA kutoka mkoa wa Mwanza. Tukae. Lakini pia kutoka Shinyanga Sheikh Ismail Habibu Makusanya, hadhara hii ameipa uzito mkubwa, kamtuma shekhe wake wa wilaya ya Shinyanga Sheikh Sudi Katigire na timu nzima ije imwakilishe kwenye hadhara hii. Naomba shekhe utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tabora imewakilishwa kwenye hadhara hii. Namwomba mzee Jumanne utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Narudi Shinyanga, manake Shekhe Msafiri ni mwenyekiti wa JUKUSUTA Shinyanga, lakini pia yeye ni muhamasishaji wa hija mteule wa Mufti. Lakini kwenye kata ya Mufti Simba yuko Sheikh Balilusa bin Khamis ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Shinyanga, na yuko na Maalim Zaini Tambo Chichi. Naomba Sheikh Balilusa kwa niaba ya timu yote hii utoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, tuna ugeni kutoka Dar es Salaam. Naomba waliotoka Dar es Salaam wasimame. Asanteni sana. Dar es Salaam tumepata wasomaji wawili, lakini wamekuja mama zangu. Sheikh, unakumbuka hata kwenye 40 alikuja ndugu yangu Khalili wangu Bwana Zakaria Nzuki, na tumetengeneza utaratibu mzuri. Sasa hivi yeye anaitwa Zakaria Nzuki Kabeke, Na mimi ukichukua chukua upande mwingine naitwa hivyo hivyo Kabeke, mbele kule unaisema Zakaria na unaisema Nzuki pia. Kwa hiyo tunaenda pamoja. Wamekuja watu watano kuja kutuunga mkono kwenye jambo hili. Mama, karibu sana na tunakushukuru. Na ndugu yangu Bwana Zakaria alikuwa hapa lakini anazungumza kidogo pale nje, tuko naye hapa. Mheshimiwa Shekhe wa mkoa, wewe ndio mwenyeji mkuu kwa hadhara hii, na mazoea yameonyesha pia hadhara yetu inakusanyika na watu wa mji wote. Mfano watu wa Mwanga wameongozwa vizuri na Sheikh Ismail Naso, na katika hadhara ambayo nimemuona anayumba na kutunza fedha nyingi ni hadhara hii. Yeye na Sheikh Mulamba wote wako hapa, wameongoza timu kutoka Mwanga. Lakini hazina yetu, fahari yetu, Dr. Sofu amehudhuria shughuli. Naomba Dr. utoe salamu hapo ulipo. Asante. Mheshimiwa Sheikh wa mkoa, watu wametoka sehemu mbalimbali, Gungu, Bangwe, Kibirizi, Mwandiga, maeneo mbalimbali. Hakuna eneo ambalo limebaki katika mji wetu. Wote wamekuja hapa, lakini wako ndugu zetu kutoka Ilagala wamekuja kwa mamia, msoleni Mtume, wakiongozwa na Mzee Kafunya. Lakini JUWAKITA mkoa wa Kigoma wako pale na mwenyekiti wetu, na nikwambie Sheikh, wametoa ushirikiano mkubwa, na tumpongeze msaidizi wa katibu wa mkoa Mwalimu Mgaya, yeye kama vile aliota, tunaingia hotelini kafika, katupokea, kampokea mwenyekiti wa kina mama, kahangaika na simu kuhakikisha kina mama wanashinda. Leo umeshinda kutwa na kina mama wenzao. Sheikh, umetufundisha hisani na wema mkubwa sana. Lakini hadhara hii pia imepambwa na uwepo wa Sheikh Abbas bin Sheikh Alfani Kiumbe, ambaye ni faqihi mkuu, lakini ni mtoto hapa, yeye ni mkwe hapa na hapa ni nyumbani kwao. Lakini tumepata bahati ndugu zetu watoto wa Sheikh Abdul Muhsin, Sheikh Idrisa na Sheikh Abdul Muhsin kwa jina na kina Kasulwa hawajaondoka, wamehudhuria hadhara hii. Na leo wameonyesha maajabu kwa kuingia wenyewe kazini, kwenda kughani na kupiga dufu na kumpamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa yote haya Shekhe, ni mambo yamefanyika kwa heshima yako, na sisi tunajua hadhara hii ni yako. Lakini Shekhe, hadhara hii imesaidiwa na watu wengi, tunaomba tuwashukuru mbele yako, akiwemo diwani wetu wa kata hii ya Kitongoni. Hivi tunaomba usimame, toa salamu kama una neno waambie.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu, kwa sababu ya muda nitakuwa sina neno. Mimi hadhara hii ningekuwa na uwezo, kwa uwezo wa Allah, ningekuwa namuomba shehe wangu Sheikh Kabeke, shehe wa mkoa, nisimamie kila kitu, lakini kwa kile nilichochangia naomba niseme ndio uwezo wangu. Sababu ya kufanya haya, Sheikh Kabeke kanifundisha madrasa. Kila siku nitasema kwenye hadhara hii. Kwa hiyo Sheikh Kabeke mimi ni mwalimu wangu wa madrasa. Kwa hiyo nikija hapa nimekuja kama mwanafunzi wake, ila yeye akija hapa na mimi ni diwani wake. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Japo nimalizie, Sheikh wa Katavi katupiga kidogo. Sheikh wa Katavi alizunguka zunguka akamaliza kwa kusema kaona dakika 7 ila 77. Hakukusudia kwamba kakosea, aliongelea jambo lilotokea jioni ya leo. Sheikh, tusamee, tuna maumivu. Sheikh ni Yanga, nimegundua Sheikh ni Yanga. Alizunguka zunguka, ila mimi na Samiu tumemuelewa, sababu Samiu pia ni Yanga. Na ndugu yangu hapa swaiba wangu Manga akapiga piga ya ya, ila aliniambia toka jioni leo lazima nikuumize. Walikuwa wanamaanisha Yanga Yanga. Asalamu alaykum wa rahmatullah.
Sallallahu ala Muhammad. Msoleni Mtume, tuwe watulivu. Kwa hiyo tunamalizia ili shekhe wa mkoa wa Kigoma atuletee shekhe wa mkoa.
Naomba nimtambue sasa kaka yangu Shekhe Hassan Kiungiza. Yeye ni kadhi wa mkoa wa Arusha, ni zao la Kigoma, mwanafunzi wa Sheikh Alfan Kiumbe. Lakini ni bahati kwetu katika watu wanaoongoza hija kupitia BAKWATA ni Shekhe Kiungiza. Na bwana huyu Mungu alipomjalia, tunaendelea kumwombea afya na umri mrefu. Anavyoijua Maka na Madina, anavyoijua Maka na Madina ni kama vile anavyoijua Kazegunga au Ilagala. Kwa hiyo Shekhe, naomba tutoe salamu kwa sababu una baraka nyingi, umeongoza hija zaidi ya 15. Mungu akulipe kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naona kwa kuishia hapa sasa, maiki hii ihame kwangu, kwa sababu sisi tunaendelea na hadhara. Tulikuwa na jambo moja lakini naona tutaliakhirisha, tutalisema baadaye. Ilikuwa ni jambo la tamasha letu la Ujiji ambalo litafanyika mwezi wa 12. Tulikuwa tumemwandaa katibu aje alisemee kidogo, lakini kwa sababu ya muda tunamuomba radhi, tutasema baada ya hotuba ya shekhe. Shekhe akiwa anaongea kule ndani utasema wewe.